Na hapa nilipo ni katika banda la shirika la mawasiliano nchini yani Tanzania TTCL, ambapo nyuma yangu ni Smart Home, na hii Smart Home ina mambo yake ambayo wao watatuambia wenyeji wetu inahusiana na nini na kwa nini inaitwa Smart Home. Mimi ni David Wakarungi na hii ni Smart Home. Nifahamu kwanza Smart Home ni nini na lengo lake ni lipi hasa?
Smart Home ni nyumba ya kidigitali.
Ndio.
Ukija TTCL tutakuonyesha digitali ni nini. Hapo kama unavyoona hapa kuna vifaa mbalimbali ambavyo vyote hivi vimeunganishwa kupitia fiber mlangoni kwako. Nikwambie sasa takribani wilaya 112 zimeshafikiwa na mkongo wa taifa, ambapo sasa tunaweza tukawaunganisha au tunaendelea kuwaunganisha wananchi kupitia ile huduma ya fiber mlangoni kwako, ambapo sasa tutakuunganisha huduma hii bure kabisa na utakuwa na uwezo wa kuwa na nyumba yako mkononi mwako au katika simu janja yako kupitia application ya Connect Life na ukawa na smart home yako. Katika moja ya vifaa ni hivi friji. Unaweza ukaamka asubuhi unataka kuacha taarifa. Hii ni screen, unaweza ukaacha taarifa yako yoyote hapa ili wanaoamka waweze kusoma. Lakini kama haitoshi, unaweza ukaiprogram baadhi ya vitu ulivyoviingiza hapa vikupe taarifa vinavyoisha au vinavyo expire. Hapa unaandika kila kitu. Lakini vile vile wewe hutaki friji lako lifunguliwe, unaweza ukaamua ulilock ili friji muda wowote. Lakini hivi ni vingine ambavyo vyote unaweza ukaviunganisha kupitia simu janja yako, kupitia application ya Connect Life. Unaweza ukawa na mashine ya kufua nguo na ukaicommand kokote ulipo, kuna nguo zikafua. Unataka kupasha chakula, ukaconnect ukapasha chakula na mambo yakaenda vizuri sana. Ukataka kuosha vyombo, ukaweka vyombo vyako kokote ulipo, unafanya vitu vingine, una command mashine, vyombo vinaoshwa. Hii ni Smart Home kutoka TTCL.
Tuone sasa eneo lingine wanatuambia nini. Karibu sana, tuingie TTCL.
Kwa majina naitwa Isaac Limo kutoka Shirika la Mawasiliano Tanzania. Mbele yangu hapa ninatoa huduma za call center. Natoa huduma za call center kwa taasisi, watu binafsi pamoja na mashirika ya umma. TTCL kama shirika la mawasiliano tunakuja kivingine, tunakuja na suluhisho kwa ajili ya kuwahudumia wateja mbalimbali kwa kutumia mifumo. Tuna mfumo hapa mbele yangu unaonekana ni mfumo wa kisasa zaidi. Mwanzo tulikuwa tunafahamu call center ni kituo cha huduma kwa wateja kwa njia ya simu peke yake, lakini sasa hivi call center tunaibadilisha na kuwa contact center, yani kituo cha mawasiliano, ambapo ukiona mbele yangu hapa kuna email, kuna WhatsApp pamoja na social media yoyote. Kwa hiyo tuna mfumo kwa ajili ya call center kuweza kuwahudumia wateja wa mashirika, watu binafsi pamoja na taasisi mbalimbali. Ni mfumo wa kisasa zaidi na ni mfumo ambao ni rahisi zaidi kutumia na ni mfumo ambao unakuwezesha kuweza kutatua matatizo mbalimbali na kuweza kuzungumza na wateja wako na kupata ripoti mbalimbali ya kituo chako cha huduma pamoja na ripoti ya watoa huduma wako. Kwa mfano kama ukiangalia hapa ni baadhi ya wateja tu ambao wamekwisha unganishwa na mifumo hii na wanatumia mfumo huu kuweza kutatua matatizo ya wateja.
Majina yangu ni Rishiandumi Jeremia.
Ndio.
Mimi ni mhandisi mwandamizi katika kitengo cha Mkongo wa Taifa.
Ndio.
Ndio.
Mkongo wa Taifa ni kitu gani na kinamaanisha nini na kina tija gani? Tueleze.
Mkongo wa Taifa ni miundombinu ya mawasiliano ambayo imejengwa na serikali kwa lengo la kufikisha mawasiliano maeneo mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi vile vile.
Ndio. Ndio.
Kama unavyoona mbele yako ni ramani ya Mkongo wa Taifa ambayo inaonyesha njia zile za nyaya za mawasiliano zilikopita maeneo mbalimbali. Mpaka sasa tumefikia mikoa yote 26 ya Tanzania, lakini vile vile tumefanikiwa kuunganisha wilaya 112 kati ya wilaya 139. Tumebakiza wilaya 27 tu ambazo kuziunganisha ujenzi unaendelea. Tunatazamia ifikapo mwakani mwezi wa 6 tutakuwa tumeshaziunga zote.
Ndio.
Mishale ya kijani inaonyesha kwamba ni zile njia ambazo zinafanya mawasiliano bila shida yoyote. Lakini hii nyekundu ni ile ambayo ipo katika hatua za ujenzi. Sehemu kubwa tumeshalaza ile fiber, lakini kuna marekebisho madogo madogo katika vile vituo vya kutolea huduma. Hii ya blue ni fiber ambayo hapo awali ilikuwa iko chini ya muunganiko wa makampuni mbalimbali, lakini kwa sasa iko chini ya Mkongo wa Taifa.
Tunashukuru sana. Hapa ni TTCL, karibu jifunze zaidi.